Asalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Nasra Matola, nipo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tunaongelea Mbwana, eti watu wengine utakuta wanaongea kwamba unakuta mwezi wa Ramadhani ukiisha, mtu anakwambia, mwingine anakwambia amekonda, mwingine amenenepa.
Mm? Mm.
Kwani Ramadhani inasababisha mtu kumkondesha?
Hapana. Hao sio watafuta visingizio. Yaani Ramadhani sio sababu ya kukonda. Umeona bwana? Tena ukifanya masihara Ramadhani kisha unaweza kukuta umekuwa bonge.
Unanenepa.
Unakula mara ngapi? Hebu jiulize basi. Pale kwanza kabla ile adhana Allahu Akbar Allahu Akbar umeweka. Pengine unaenda msikitini hapo ushapiga juisi sijui tende sijui vitu gani, hujaenda kufuturu hapo. Haya, ukitoka hapo umeenda zako umefuturu kule umepiga supu na misosi ya maana. Umeshapiga pale umezunguka zunguka umeweka. Umekaa umezunguka zunguka umeweka daku na unashangaa huyo kibonge.
Alafu sasa vitu unavyokula unaweza shangaa hata kutwa nzima usingeweza kuvila.
Vyo vyo vitu sasa muziki ndio maana baba tu sumu taswihu. Fungeni pate afya kwa sababu Ramadhani una combine vyakula vyote vyenye afya, tende. Sijui alua, sijui nini, matunda, juisi.
Matunda kwa wingi, juisi.
Miwa ina unakuta juisi za miwa zinanywewa sana. Kwa waongo wanasema mwezi wa Ramadhani unasababi ukiisha wanakuwa wamekonda, waongo hawana mambo yao.
Na watu wanaosema wamekonda kwa ajili ya Ramadhani ndio wale wasiofunga. Yaani ukiona kwamba yani hakufunga kihalali, yani anajifanya kafunga, kumbe anaogopa.
Mm. Mm.
Lazima atakuwa ana viji mambo vyake ndio vile msababisha kukonda, sio Ramadhani useme nimekondesha.
Mm.
Ramadhani amkondeshi mtu.
Halafu sasa unajua kufunga ni imani. Ukiwa na imani ya dhati kabisa kwamba mimi nimefunga, huu ni mwezi wa Ramadhani, kwanza ukondi.
Mm. Mm. Ndio maana
Hata saumu yako pia yani haikukaushi mdomo.
Mwenyezi Mungu katika maandiko yake mengi sana anatanguliza neno, anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Yaani lazima aweke hili neno.
Imani.
Enyi mlioamini. Mcheni Mwenyezi Mungu. Katika kumcha Mwenyezi Mungu.
Imani, yani ukiwa na imani yani huwezi kutetereka na chochote.
Alafu kitu kingine watu wanadhani Mwenyezi Mungu anaposema wa makhalaqal jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu anasema yeye ameumba watu na majini na watu ili wamwabudu. Watu wanajua kuabudu ni kule kwenda msikitini tu kuswali. Ndio unajua ibada iko hivyo. Hii Ramadhani ni ibada.
Tena hii ndio ibada nzuri hasa.
Kutoa zaka ibada, kutoa sadaka ibada. Umeona bwana, kutendea watu wema ibada. Mwenyezi Mungu anasema nimeumba binadamu na majini ili waniabudu. Haimaanishi ile kwenda kuswali tu swala tano. Ibada zipo nyingi ikiwemo Ramadhani. Kwa hawa ukiwa unaabudu, unafunga Ramadhani kwa minajili ya ulivyosema kwa imani. Ukiwa na imani maana unajua kabisa mimi unaamini kabisa kwamba mimi naabudu. Unakondaje?
Huwezi kukonda.
Yani huwezi ukakonda kwa sababu kwanza unaamini mimi nafunga kwa sababu gani?
Huwezi kukonda kwa sababu
Na imani na hiki kitu.
Mm.
Kitu chochote kile ukiwa na imani nacho kinakusaidia. Ukifanya kitu bila imani, hata kama kingeo kina msaada kwako, hakiwezi kukusaidia kwa sababu huna imani nacho.
Mm. Mtu akikupa maji machafu mchana, yaani ukimwambia mtu naomba maji, akupa maji machafu mchana, ukiwa unayaona hivi yale ni machafu, ukinywa unaumwa.
ni kweli. Lakini ukiwa kizani yale maji yani hujayaona matatizo yake, utayabugia na hautaumwa.
Imani.
Hata kama kuja kushtuka labda siku ya pili yake na nini, kwa sababu kuona kidogo na kwa afadhali,
Yaani uumwe kwa sababu lazima, yani kwanza hutoamini kama yale maji yalikuwa machafu.
Imani.
Kwa hiyo imani yako anakupa yale maji yalikuwa masafi tu. Kwa hiyo hautaumwa. Kwa ndio maana kama alivyosema Mbwana nini? Imani.
Imani. Sasa hawa wote wanaosema wanakonda mwezi wa Ramadhani ukisha wanakonda hawana imani. Kama ulivyosema, imani hawana. Lazima utakonda tu. Yaani unajua kabisa mimi nafunga huku unadanganya. Kwa nini nafsi inasononeka? Kwa nini usikonde? Nafsi yako na yeye,
huna uhakika na unachokifanya,
nafsi inasononeka kwa mimi hapa.
Kwa sababu unafunga huku unawaza mengine. Kwa hiyo pale lazima ukonde kwa sababu hauko katika mstari. Yaani wewe una mawazo tofauti na Yesu au lazima
Wakati wa kufuturu unakaa unasema mimi nafuturu lakini hapa hata hawajui kama sijafunga hapa.
lakini nikitoka hapa si yani una mawazo mengi, lazima ukonde.
Hawa hata hawajui kama sijafunga hapa, lakini mimi sijafunga hapa. Nafsi inaongea, utakonda.
unasononeka mwenyewe kwa sababu unajua ulichokifanya cha kipuuzi.
Unasema
Sio sahihi.
Kweli imani ni msingi mzuri sana. Kitu chochote kile ukiwa na imani nacho utafaulu. Kikubwa kumwamini kwanza Mwenyezi Mungu na mtume wake Mtume Muhammad.
Sana.
Kwa hiyo unapoamua kufunga, basi kuwa na imani ya kufunga. Usifunge huku mguu mmoja uko ndani, mmoja uko nje. Ndio alikuwa unajikuta umekauka.
Unakonda.
Lazima ukonde hapo
Ramadhani kisha mabega yako namna hii utafikiri ngaza mikoba.
kwa sababu unakonda unajiweka roho juu. Yaani unafunga huku unajiweka roho juu kwamba jioni sijui itafika kweli. Si yaani unawaza yaani nitaweza kufika mpaka jioni. Sasa pale lazima
Hapa saa 7 kweli nitatoboa. Wewe manake nini?
sasa pale lazima wewe pale lazima ukonde.
Umenuia kweli wewe kufunga?
Unajua watu wengi wanadhani kinachonenepesha na kukondesha mwili ni chakula. Yaani watu wengi wanajua hivi kwamba mimi nikila vizuri mimi nitanenepa. Hapana.
Na watu wengi wana imani ya kipuuzi.
We kula ulavyo. Kama una mawazo hutonenepa.
Yaani kama kuna kitu kinakusumbua ndani ya nafsi unenepe hata siku moja.
Unenepi.
Wewe hata kama ule chakula kizuri, kula samaki mkubwa sana mchana na juisi zikiwepo za matunda, usiku ikiwezekana tafuta nyama kilo 2.
Kula unavyokula.
Kama kuna kitu kinakusumbua huwezi kunenepa.
Uwezi.
Yaani wewe
Alafu kule kijijini unakuta watu wanakula mtu bonge, anachokula ukimwangalia hakuna cha maana.
Chamala
kunenepa ni yani ni mwili wenyewe na uwe na amani.
anakula tu ugali na mboga mboga na mboga zenyewe hata mlenda tu hata hajaungwa nini
Mlenda huo huo, matembele, dagaa basi.
Sometimes chakula kinapikwa hakina mafuta, hakina nazi.
anakula basi na ananenepa. Na ananenepa.
Na mtu ukuta mnene kanenepa na nuru
Lakini sasa sio useme kwamba mimi nafunga lazima nitakonda kwa sababu usili, sio kweli.
Hapana.
Yaani wewe pale utakonda kwa ajili ya mawazo yako kwamba da mimi nafunga hapa. Yaani ikifika mchana wewe unawaza saa 12, yaani unaanza kuhesabia masaa.
Bado. Yaani lazima ukonde.
Yaani pale lazima ukonde, lakini umejibwaga kabisa na somo yako, unanenepa tu.
Fungua moyo wako na umeikubali funga. Ikubali kwanza funga.
Tufunge kwa imani.
Kwa imani unaikubali funga. Ukishaikubali funga, moyo wako unafunguka. Nafsi yako inafunguka. Yaani unatamani hata ile saa 12 isifike.
Huna hata wasiwasi kwanza.
Una stress yani.
Unakuta mtu kafunga lakini ukimkuta yuko vizuri.
Kama mimi wallahi nakwambia natamani Ramadhani isishe. Mimi kipindi cha Ramadhani ikishafika nafunga na zile sita. Daily. Yaani kila mwaka nafunga na zile sita. Anatamani zile sita isishe, natamani niendelee. Kuna raha yake. Yaani kwenye kufunga kuna raha yake ujue.
Ramadhani na raha yake, kama tulivyoongea kipindi cha jana, kwanza Ramadhani vitu vingi vya kipuuzi vinapungua. Huwezi kukuta vigodoro vya kipuuzi, huwezi kukuta shughuli za kipumbavu, yaani wizi unapungua.
Wizi hakuna.
Kwa hiyo kiukweli kabisa kwamba yani mandhari yenyewe yanakuwa so, yani sio mabaya. Huwezi kukuta tu anatetana ovyo sasa hivi. Yaani huyo tu mwenyewe mtetaji anamuogopa mtetaji mwenzie.
Sasa hivi kila nyumba ukipita unasikia mawaidha tu. Kaswida.
Yaani mwenye akili yote timamu hata kama dini sio yake, huwezi kukuta kawasha muziki wa kipuuzi eti anasikiliza kwa sababu kwa bonge la sauti.
Alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, Ramadhani inaheshimiwa na viumbe vyote.
Huwezi kukuta.
Sio binadamu, viumbe vyote vinaheshimu Ramadhani. Vyote.
Kweli kabisa.
Vyote, kila kiumbe, awe binadamu, mnyama, sijui mdudu, sijui nani, wote wanaiheshimu Ramadhani. Chunguza, utaona.
Watu wanavaa vizuri sasa hivi, watu wanajistiri, Watu wanavaa majuba, mwana Danasa alivyopendeza,
Yaani kila kitu.
Kawaida yangu mimi Muislamu.
Kadamshi wenyewe wanasema watu wa mjini.
Amedamsh,
We Asnati, mimi kawaida yangu kuna siku amenikuta mimi nimevaa kichupi kinjunga sijui.
Katokelezea. Lakini Danasa.
Jamani, Danasa kawaida yake namtania. Kawaida. Kwa hiyo kiukweli kwamba mji umepoa.
Mbona sisi hatujakonda huko? Si tuko vile vile. Tena tutazidi kunawiri yani.
Tena tunazidi kunawiri.
Kwa nini nikonde? Acha kunikondesha kitu gani? Yaani wewe usikonde, kitu chochote kuwa na imani nacho.
Tuko vile vile.
Ndio maana ile usiku watakuwa unuie kufunga Ramadhani. Ukinuia tu Mungu, hata Mungu anakupa imani. Mungu anakupa imani. Mwezi ni mmoja jamani, tusione kama vile miezi 6. Kwa hiyo tusikonde kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Hata ingekuwa miezi mitatu minne.
Tusikonde.
Hata ingekuwa mwaka.
Hata ingekuwa kinakukondesha nini wewe?
Mwenyezi Mungu anasemaje?
Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe kapanga ile swala.
Mwenyezi Mungu anasema sumu taswihu. Fungeni mpate Afya. So mkonde au muumwe.
Chepauke si uweje sijui.
Kama mwili wako ulikuwa na mafuta mafuta, ukifunga ataenda takauka yale, utapata afya. Yaani magonjwa pressure, sijui. Yaani magonjwa yanatoka.
Maradhi madogo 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 yanatoka.
Yanatoka. Kwa sababu ile funga ile. Sumu taswihu, fungeni mpate afya. Mwenyezi Mungu anasema fungeni muumwe.
Sasa au mkonde.
Utakunywa uji wa pilipili utakutibu. Utakunywa chai ya pilipili imewekwa pilipili, sio imewekwa kitu gani, viungo vile, yaani utapona tu wewe.
Jamani, muda umeenda. Kipindi kesho utaendelea nacho. Kesho utaendelea nacho kipindi. Darasa cha kumalizia.
Acha kumalizia hapa, tumalize baada, kwa sababu bado tunafunika kombe. Kesho tunaendelea. La muhimu tu jamani, msiogope kufunga kwa kusema mtakonda. Hakuna mtu aliyekonda kwa ajili ya kufunga.
Yes. Bwana
Sumu taswihu, fungeni mpate afya.
jamani, tunafunga kipindi chetu cha mjadala. Mwenyezi Mungu akijalia, mpaka kesho tutaendelea. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa tunaongelea vitu ambavyo vinahusu mwezi wa Ramadhani. Ndio tunavyoviongelea mwezi mzima huu wote. Kwa leo tunaacha hii mada, kesho tutaendelea nayo Mwenyezi Mungu akitujalia pia. Naitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Nasra Matola, nilikuwa na Mbwana Matiku. Mungu akipenda mpaka kesho kijaliwa. Ramadhani karimu.